Okay, our study this morning is going to be on directions on pride against God. Directions on pride against God. And our verse is Jeremiah 9:23 to 24, which says, "Thus says the Lord, let not the wise man glory in his wisdom, neither let the mighty man glory in his might. Let not the rich man glory in his riches, but let him that glorieth glory in this, that he understandeth and knoweth me, that I am the Lord, which exercises loving kindness, judgments, and righteousness in the earth. For in these things I delight, says the Lord." Well, we are going to see what it means when man has pride even against his maker. When man has pride even against his maker. Those are things that we are going to try to understand why God has created man for his own glory, but man has opted to glory for himself, but not to give God glory. Those are the things that we are going to see one by one. By good luck, we may know much about this evil character of man having pride against his maker, or to know its emptiness of grace. That's one reason that a proud heart, be it a preacher, be it a congregant, be it a wicked person or whoever he is, but a proud heart is very hardly brought to see the greatness of its sin. Dhambi ambayo iko wapi?
Ndani.
Iko ndani yake. Ni ngumu sana. Hata watu wote unaona they are proud. It's because they don't understand sin. Hawaelewi dhambi ni nini. That's why even that person, that a preacher, he is against, his pride is against God and he doesn't care. Unaona pale? Ni kwa sababu gani? Kwa nini watu hata saa hii, even keeping the Sabbath, they cannot make it. Even studying the word of God, they cannot make it. They don't want to do it because they are proud people. They are proud. Now why? Because they don't see the greatness of sin. Man doesn't understand the misery he is in. Nasikia mzee?
Nasikia.
Man doesn't understand the misery he is in. There is one thing man doesn't know. There is things, even when you talk about salvation, he doesn't understand. When we talk about hell, hell, even without man, is there. And the hell will remain hell. Tunaelewana? Hell is there. It was there even before man was created.
Created.
Si ni kweli?
Permanent.
Permanent. There is what we call this world. This world, whether we like it or not, it is there. Because ukiangalia even in the creation, utakuta binadamu anaumbwa siku ya ngapi? Ya mwisho. Si ni kweli? Which means the world was there, was there. And hell was there, was there. But when man was created, he made these two things there already. So what happened? So he was created by God to be the image of God.
But he fell in this, he fell instead of being the image of God and being with God, he fell unto hell and unto the world, and between the hell and this world. So he is in misery. And that's why God decided, because this creature, and because I have created this creature with my own image, I must remove this creature from this misery where he fell. So salvation ni kuja kutolewa wapi? Kwa sababu the world was there, was created by God, and it was there. Na wewe hell was there. Lakini wakati huo uliumbwa ukafanya nini? Ukatumbukia. Sasa wewe wakati ulitumbukia, hata hauelewi ulifanya nini?
Ulitumbukia huko. Ni kama uanguke kwa shimo, na hiyo shimo ilikuwa kule ulikuwako, sasa huwezi jitoa.
Umekaa.
Mwenye huko akuja na unakalia huko.
So and alafu wakati alianguka akakuta this hell is there, the world is there. Na kwa sababu alikuja wakati amefunguka macho amekuta the world, yeye kitu ya kwanza alifikiria he is supposed to be like, yani just to stay the way he has found himself. Sijui kama tumeelewana pale.
Ndio,
Yeye amekuta amezaliwa, amekuta dunia, amekuta watu wanakimbia, anakuta watu wanafanya hivi, anakuta watu wanafanya hivi. Sasa yeye akaona mtu akizaliwa in this world anaona ako nini? Ako sawa. Hana yeah?
anajiona hivyo alivyo ndio hivyo.
Hivyo hivyo alivyo ndio hivyo, na ni kweli, kwa sababu ukiangalia tunazaa watoto, tunawaambia namna gani? Nataka uwe hivi, nataka ni mwaka hii ingine hata wewe ung'ang'ane, usome, ushinde wengine. What are we teaching our children? We are teaching them covetousness, tamaa.
Covetousness.
Na tamaa is a spirit of this world, which is a fruit of the devil.
The devil.
Na unakuta mzazi na sio makosa yao. Mzazi hata kama amesoma namna gani, hata kama ni nani, that's the way we do it. We inculcate the spirit of this world. Because when we were created, we fell unto the spirit of this world. We found ourselves in this world.
Yeah.
Sawa. Never knowing that already this world, there was a spirit of this world, and yet there was hell already. And we fell in those two. So, what happened? Man, by nature, after he found himself in this world, he doesn't know God, nor does he know Satan. Unaona? Hajui Mungu na hajui shetani.
Ama shetani.
Hajui kabisa, kwa sababu he has come, there is hell already, na yeye ametoka heaven, and when he has come out of heaven, that light of heaven ambaye ingemfundisha about hell ikafanya nini? Ikazimika. Ikazimika. Ikawa hata yeye he is separated from the light of God ambaye anaweza fundisha nani? Yeye. Kwa hivyo sasa naye Satan akatake nini?
Advantage.
Advantage.
Naye akaanza kumuonyesha sasa ya dunia.
Akaanza kumfurahisha sasa, kumuonyesha ya dunia. Na akamuonyesha hii ya dunia ndio nini? Ndio mastarehe.
Mastarehe.
Sasa binadamu hajui God and even Satan.
Sasa
And that's why wakati anabarikiwa na mambo hapa duniani na anafurahia, anasema ni Mungu amefanya nini?
ni Mungu amembariki.
Amembariki.
Amembariki. Don't blame him. Haelewi. So when we say a proud heart is very hardly brought to see the greatness of its sin. Why? Because this man, hata akiwa katika dhambi, hata wakati kabisa, his happiness inaitwa the pleasures of sin.
Of sin.
Of sin. That is his happiness. And that's why and that is what he is proud of.
Hiyo ni kweli kabisa. Kila mtu analilia hii vitu, analilia hii.
That's what he's proud of.
Every corner of the world. Kila mtu analilia, analilia.
Yeah. You see now? So he's so proud that he doesn't know that that pride is the spirit of the devil. And that pride Is against God because he thinks he is very okay. Utakuja uone anafurahia sana, but he doesn't know he is against God, because pride is that sin which even Satan himself fell from who?
From God.
From God. Hiyo ndio dhambi ambayo ilifanya shetani afanye ni wakosana nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu. Lakini wewe sasa ukija hapa unakuta sasa wewe unaona uko sawa sana na unafurahia sana kwa sababu unaona uko na mali. So when we say he cannot know the greatness of it, of the sin, or to know its emptiness or his emptiness of grace. Hajui his emptiness of grace. Hajui hana grace. Grace, it is to have the humility of who? Of God. That's grace. Eh? Grace is to have the humility of God. That is grace. Or hajui, or to be convinced of its unpardoned, miserable state, or of the justice of God. Hata haelewi the miserable state that he is in. That's why he's very proud. Hajui the miserableness ambayo yako. Manake yeye amezaliwa akakuta watu wanakaa hapa, akakuta watu wakisoma, wakipata mali ya dunia, hiyo ndio raha. But the misery he is in, hafanyi nini?
Hajui,
Hajui.
Hajui, haelewi. Sasa wewe unaona tu mtu anafurahia, sasa ndio unaona yani anafurahia na unaona kabisa hajali. Sasa unafikiri ako sawa sana. Sio kupenda kwake, hafanyi nini? Hajielewi. Hajielewi. His own unbelief and averseness from God and holiness seems to it a small and tolerable fault. Yani his unbelief kwake ni kitu kidogo sana. Hata haelewi kabisa, haamini Mungu. Kwa sababu yeye wakati kidogo yani kwake dhambi ni kidogo sana. Kwa hivyo kwake dhambi anajua tu yeye akisema anaamini Mungu, anataka watu waseme namna gani? Yeye anafanya nini?
anaamini.
Anaamini.
Anaamini Mungu.
Na hiyo kuamini kwake kwa Mungu kabisa kabisa, hata dhambi hajui ni nini. Hata dhambi hata kuelewa ni nini. Kwa hivyo sasa wakati anasema anaamini Mungu, hiyo ndio wakati ule his pride iko juu sana and he is against God. Lakini sasa hiyo ndio anasema anampenda Mungu na anaamini Mungu. Customarily they may say that God were just. Anasema God is just if he did condemn them. Yet they believe it not at the heart. Hata unaweza kuta anasema Mungu lazima apunish watu. Hao watu wamekosea ndio unaona wamefanya hivyo. Lakini katika moyo yake haamini hivyo anasema. Hata wakati mwingine akiambiwa mnajua dhambi ndio imefanya hii mambo, anasema hata ndio ni dhambi. Lakini atasema kweli ni dhambi na anaongea vizuri sana na mdomo.
Na mdomo.
Lakini the heart yake hiyo dhambi hataki kuijua.
Ni kana kwamba akiona kwa wengine anasema ni Mungu amefanya nini?
Eh? Eh?
Amefanya. Lakini ikifika kwake roho yake inasema hapana, Mungu hawezi fanya nini?
Hawezi fanya hivyo.
Hawezi nitendea haya.
Hawezi nitendea hivyo mimi. Yeye anaona ako sawa. The most confusing preacher shall have much ado to bring a proud man heartily to confess that he is an enemy of God. Akifundishwa kabisa, yani anaweza fundishwa na ambiwa, unajua wewe ni adui ya Mungu. Yani that is a confusing preacher, amfundisha amuoneshe hivyo. The proud man anaweza kuona that kabisa yeye he is nini? He is an enemy of God. Naona kabisa a child of wrath, na under the guilt of all sins, and sure to be condemned unless he be converted. Naona kabisa kabisa enyewe kabisa nimeona hii kweli ni dhambi. And if I'm not converted kabisa hapa nitafanya nini? He will confess that he is a sinner. Atafika pale pa confess he is a sinner. Na asema kabisa mimi naona kabisa hata mimi ni mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
But to make and you see, na hiyo yote, hata wakati anaongea hivyo, he doesn't believe that he need a renewal of nature. Haamini that anataka afanyiwe nini?
Arekebishwe,
Arekebishwe, apatiwe a new nature
aweke aumbwe upya.
upya. Hiyo yote anakubali. Anaambiwa, unajua wewe ni mwenye dhambi. Anasema mimi naona kabisa ni mwenye dhambi. Anaambiwa unajua unatakiwa uokoke. Ndio nataka niokoke. Ndio fanye nini? Ndio niende ufalme wa nini? Wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Hiyo yote anafika pale mpaka anakubali. Na anakubali kabisa.
Lakini
Lakini kabisa kabisa hata pita pale. Anataka aende mbinguni, aseme Yesu ni Bwana, lakini akae namna gani?
akae vile hako,
Akae vile yako. Maisha yake asukume. Na ndio naona akienda, wakati ameenda kabiashara kake kamepata pesa, anasema nimesema asante sana Mungu, mpaka anapeleka pesa kwa kanisa kusema nini?
Asante.
narudisha shukrani
Asante. Anasema hata nimeona mkono wa nani?
kwa Bwana.
Wa Bwana. Anaona hata akienda akifanya ukora fulani pahali, hata akiwa na tamaa gani, anataka aambie watu ameona mkono wa nani?
Mkono wa Bwana.
Wa Bwana. Because yeye hii yote nini inamsumbua? It is pride. It is pride. That nature which originated with who? With the devil. Hiyo ndio inamsumbua. Lakini hajui, haelewi, hajui na hajijui kabisa. Kwa hivyo kuconfess that somebody is a sinner, hiyo sio kitu. Kwenda kwa kanisa uwekelewe mikono na pastor, hiyo sio kitu. Unaweza fanyiwa hiyo yote and yet you are full of pride of this world. Pride inakusukuma. And that's why ukiangalia the church today, wale watu wamejaa kwa makanisa, unakuta ndio divorce zimejaa. And yet wanasema ni watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Wenyewe ndio unakuta watu wanauana. Ndio waizi wamejaa. That is a proud man. Anataka akiingia pale anasema Bwana asifiwe. Watu wanasema amen. Bas. Yeye ako na tamaa ambaye you cannot satisfy. Tamaa ambaye you cannot satisfy. Mtu ambaye anataka you pity him. And yet yeye ile pesa ako naye ni pesa mingi sana. Lakini because he is hungry of power, anataka nyinyi kabisa msympathize na yeye. Because yeye he cannot do without it. Tamaa imetoka, sijui tunaweza kusema imeanzia wapi na inafika wapi. Covetousness na pride. And yet huyu mtu akifika anataka kuambia mimi napenda nani?
Napenda Mungu.
Napenda Mungu sana. Mimi napenda Mungu sana. A proud heart do so much overvalue all that is in itself that every common grace or duty does seem to it to be a state of godliness. Nasikia? A proud heart do so much overvalue all that is in itself. Kila kitu ambaye ni yake uanga ana overvalue. That every common grace, when you say common grace, every common grace or duty does seem to it to be a state of godliness. Common grace ni kama nini? In this world, vitu kama ya dunia, mambo yote ya dunia hii ambaye tunapata, mvua, utajiri, mali hapa duniani, whatever you get in this world, we call it common grace.
Hata watoto.
Watoto, kupata watoto, kuwa na mabarabara mazuri, yani your country ikiwa imeendelea, mko na utajiri, those are common Grace. A proud man want to confuse people that this common grace, it is because of his godliness. Ni kwa sababu anajua nani?
Anajua Mungu sana.
Anajua Mungu sana. Yeye anajua Mungu sana. Na ni common grace. Anataka hiyo ionekane kabisa yeye vile Mungu anafanya nini? Anampenda. Their common knowledge seem to them to be a saving illumination. Their common knowledge. Akiwa anaelewa kusoma Biblia kama vile tu mtoto anaweza kusoma science. Akielewa Biblia kuisoma na kusema some verses, anataka watu waone kama hiyo sasa kwake ni illumination. He is illuminated by who? By God. That's a proud man. Na hawa ndio false preacher. That's why we have so many false preachers. They are proud men. Akisoma Biblia tu, akijua kutafsiri kidogo tu, anachukua, anaenda kwa jukwaa, amekuwa pastor. Common knowledge ya Biblia anataka yeye, kwa sababu amejua some common knowledge of the Bible, ama ameenda Bible school of this world, ambaye watu wanafikiria ati yani hii colleges za Bible hapa duniani, ati hapo they are school of illuminations, that you are going to be illuminated by the Spirit of God ukienda katika hizo college. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. These colleges ambayo watu wametengeneza, wamejenga, kanisa zimejenga, they are common, yani they are places to teach common knowledge of this worldly truth. The truth of God you can never be taught in this world. Mzee, you can never.
Ni kweli.
Hakuna mtu hapa duniani anaweza kukufundisha mambo ya nani?
Na
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Mungu.
And that's why even wakati Christ alikuja hapa duniani, wakati alienda kufundisha wale watu walikuwa katika ma college, wale ambao walikuwa wasomi, the rabbis, wakati aliwafundisha walianza kuulizana, huyu mtoto hii mambo anafundisha amesomea wapi? Ndio ajue this truth. Alisomea wapi? Because hakuna shule alienda. That's why wale mitume aliita Yesu Kristo walikuwa 10 na ngapi?
Na wawili.
They were fishermen. Hakuna mmoja alikuwa ameenda wapi? Shu.
Shule.
Hata wa leo, what they wrote in the scripture, wale watu wamesoma mpaka wamesoma madigrii, but mambo mengine uanga hata saa hii hawezi kujua ilikuwa inamaanisha nini. Na they were fisher. Nani waliwafundisha? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Na Mungu.
So proud man anafikiria akienda to get the common knowledge of the scripture, anafikiria sasa yeye that is illumination. Kwa hivyo ndio unaona wengi wameform antichrist religion in this world, kwa sababu wakienda katika hizi college akifundishwa sasa, akitoka pale anasema amegraduate na lazima afungue nini?
Kanisa.
Kanisa. How? So their common knowledge seemed to be a saving illumination. Every little sorrow for their sin, little, or wish that they had done better when they have had all the sweetness of it, does go with them for true repentance. Every little sorrow, hata kisorrow for some sin kidogo tu, kwa sababu by nature we have a knowledge ati hii ni dhambi. So wakati umejua dhambi kidogo and you start sorrowing for that dhambi, kwake this proud man anasema ni nini? Ni repentance. Na hakuna kuna kitu kama hivyo. Their heartless lip labor goes for acceptable prayer. You see now, their heartless lip labor ni kusema, akisema ni kuomba, anaomba maombi marefu sana na makubwa sana, ambaye imeongezewa mambo mengi sana. Watu wanasema ni nini? Ati ni it is acceptable prayer unto God. So their image of religion Seem to them to be the life of godliness. Their image of religion. Ni kumaanisha their image, because it is an image of religion. It is not true religion. Because the outward, unajua, when we say the image of religion, we mean this. We mean there is the true, and what we see outward, that is the image of the true, but not the true. So their image ambaye wana purport ni religion, wanaichukua ndio ukweli. And that's why ukiangalia katika present time, we have reached the point where the church, all the churches are Antichrist. Manake they have formed an image of religion which is not the real one. It is something different. So they take their own presumption for true faith. They take their own presumption for true faith. They presume. You see now, why do we say that? They take their own presumption for true faith. That is, when we say presumption, if you read, the word of God says, true faith is a what? Is a gift.
Is a gift.
Is a gift of God. True faith is a gift of God. But we have the counterfeit, which is not faith. It is just a presumption that you know God, that you have faith. Lakini hauna. So these proud people, they take presumption to be true faith. Na ndio unaona true faith has grace in it. It comes with the Holy Spirit of God and it teaches you the truth about God himself. Sasa hapo unaona tofauti ile iko. Huyu mtu ambaye ni pride, he is a proud person against God and he doesn't know. He is against God. Na ndio unaona ukiambia kanisa ambaye iko wakati huu uiambie you have gone to a point that now you are antichrist, watakataa?
Watakataa.
Watakataa. Watasema no. Haiwezi kuwa namna hiyo. Haiwezi kuwa hii makanisa yote ambaye tumekaa tunataka kusema ati they form the antichrist. But the word of God inasema hivyo. Na ndio unaona wengi wanataka kusema mtu mmoja ndio antichrist. Wanapoint mtu mmoja, lakini hao wengine sio antichrist. Si unaonanga hivyo? They take their carnal security and blockish stupidity for spiritual peace of conscience. Sijui kama hapo tunaelewana. They take, a proud person take the carnal security to be the peace that he needed. When you say carnal security, ni wakati wewe wakati umepata mali ya dunia. Si unaona? Uko na mali ya dunia, uko na kila kitu, uko na manyumba, uko na pesa mingi, ukigonjeka unaenda hospitali za juu. Ambaye wewe kabisa kabisa kwako ukiwa umekaa hivi, truly you are secure. You are secure. That's what we call carnal security.
Security.
So wakati tunasema they take their carnal security and blockish stupidity for spiritual peace of conscience. That carnal security, when I take as if it is a spiritual peace. Ni kusema yeye anaona kabisa kabisa yeye spiritually ako karibu sana nani? Na Mungu.
Na Mungu.
So they take that kind of security to be the spiritual peace ama to be the peace of God. Sasa unakuta huyo mtu akiwa pale hakuna kitu kingine anafanya nini? Anataka. Yeye ametoshereka. Na hata kana kwamba anaenda kanisa, yeye anaenda kanisa a remain Vile yako.
Vile yako.
Status quo. In any case, hata akienda kutoa, anataka kutoa ndio Mungu asifanye nini? Asimuondoe pahali ya Mahali yako.
Mahali hako.
Yeah?
Asimuondolee Ila amemzingira naye,
Ile amemzingira naye.
kwa sababu akiangalia anaona ako sawa. Kama ni mali amebarikiwa nayo, kama ni watoto ako na watoto, kama ni mashamba ako nayo.
Ako sawa. Ako sawa. Amebarikiwa naye. Ako naye.
Sasa anaona ni nini tena?
Basi
Yeye ni kuomba tu Mungu wacha nikae vile niko.
niko. Na ndio anataka hata akienda kanisa anatoa. Kwa sababu Mungu amenipatia, wacha hata nitoe, ndio Mungu, kwa sababu yeye ndio amenipatia,
Asininyang'anye
asininyang'anye. That is carnal security. That is a proud man. But yeye mwenyewe hajui he is doing that. He's a proud man. He doesn't know. Because he doesn't understand dhambi ni nini. Haelewi na hataelewa. Wengi ni wenye wanatoka hii dunia bila kufanya nini?
bila kujua.
Kuelewa.
Ndio unaona wakati mtu amezingirwa hivyo na anajiamini ya kwamba ako katika sehemu ya Mungu, inafika mahali hii security yake anaona iko sawa.
Bila kuelewa.
Tuseme mfano watoto, Mungu akichukua watoto labda amuondolee sasa, kwa sababu wewe unasema huyu mtoto ndio unategemea, ndiye anakukinga, wacha nimuondoe basi. Unapata mtu anafika mahali anaanza kunung'unika, anasema Mungu hawezi fanya nini? Hawezi nifanyia hivi.
Anasema Mungu hawezi kunifanyia hii.
Mungu hawezi ninyang'anya mtoto. Na ndiye alikuwa tegemeo langu.
Na ndiye alikuwa tegemeo langu. Lakini hajui that everything in this world, hata kama ni mtoto, kwa Mungu they are common things. They are common things. Mungu anaweza kukunyang'anya.
Na akuache ukae hivyo.
Anaweza kuondoa. Akuache ukae hivyo. Akuache ukae hivyo. Kwani wewe ni nani? So hii mambo ni mazito sana. If they forbear such a sins as their flesh can spare, as unnecessary to its ease, provision or content, yeah, or such sins as the flesh commanded them to forbear, as tending to their dishonor in the world, they take these for true obedience to God. What does that mean? If they forbear but such sin as their flesh can bear, can spare. Yani, wakati unakuta kuna dhambi ambayo wao wenyewe wanaweza kuikataa. They can forbear hiyo dhambi. Ni kusema wanaweza kuishinda. Sasa kwao, kwa the proud man anaona yani yeye ni mshindi sana.
Ni mshindi.
Yani dhambi ambayo ni ile kidogo tu, unajua hakuna mtu hawezi, kuna dhambi ambaye
Yaani kana kwamba majaribu imemjia na hiyo majaribu imemuondokea tena.
Ni kana kwamba ameishinda.
Ameishinda. Sasa kwake yeye anajigamba ya kwamba amefanya nini? Yeye ndiye ameshinda.
Ameshinda. Yes.
Yaani
Na take that to be true obedience. Na naona kabisa yeye
Hiyo sasa anajiweka kiwango mahali anasema ya kwamba sasa yeye uhusiano wake na Mungu uko sawa?
uko sawa.
Uko sawa.
That's a proud man. Because mambo mengi sana in life unakuta mtu anang'eng'ana yeyote na anaona amefanya nini? Ameshinda. Sasa a proud man anaona kabisa yeye kabisa kwa Mungu ako sawa sana, manake alikuwa na hii lakini ameshinda na ameomba Mungu na ameng'eng'ana mpaka amefanya nini? All these are pride ambaye asipoelewa vizuri, that pride is also against God. Is also against God. Because they had rather have heaven than hell. Every person in this world, he would rather have heaven than hell. Than hell. So when they have, so when they must leave the earth, whether they will or no, they think that they are heavenly minded and lay up their treasure there and take it for their portion. Kwa sababu watu wanaamini hapa duniani that there is heaven and hell.
And hell.
Na kila mmoja anajua he must go where?
Heaven.
Heaven.
Kila mmoja anajua anaenda wapi?
Mbinguni.
Heaven.
Anaenda mbinguni. Kwa hivyo wao wanajua that whatever they have or they are doing, they are laying treasure for heaven.
For heaven.
Hawajali.
Yani they know that there is heaven and hell, lakini hakuna hata mmoja anaamini hii, anataka kujua heaven itaingiliwa namna gani, na hata kana kwamba anajua heaven ataenda through Jesus Christ, anataka tu simple repentance, anataka aende mbinguni akiwa vile ako. If there is affliction ambaye anaambiwa inaweza kuja akose mali, mwingine atasema hapana, hii haiwezekani, kwani Mungu anibariki halafu afanye nini?
Haitawezekana.
Aninyang'anye? Hawezi kubali. It is like that young man yule alienda kwa Kristo, yani alikuta aenda kwa Kristo akamwambia, yani Lord, ningetaka kuenda mbinguni. Akaambiwa enda basi uze mali yako yote ufanye nini?
Kuja unifuate.
Unifuate.
Alikubali.
Hapana,
Alienda akiwa amekasirika sana.
Kwanza yeye alikuwa amesema, ukiangalia vizuri alikuwa amesema mimi uanga na mali yangu yote napatia nani? Masikini, natoa tithes, natoa kila kitu. Unajua sometimes hata watu wafikiriagi, waulize kama huyu mtu alikuwa anatoa kila kitu. Ajiulize, it was a church kabisa, he was a church goer, ilikuwa ni mtu wa kanisa. Na ndio unaona sasa yeye wakati anasikia Christ anafundisha mambo mengine akashangaa, kwani sisi ambaye tunaenda kanisa na tunafanya haya yote, kwani hatutaenda? So he wanted to know hii mambo Christ anafundisha itakuwa namna gani?
Itakuwa namna.
Na mimi
Ndio naona anamwambia kama ni sheria, mimi nafuata sheria.
nafuata kama yeye na kwa kweli kwa sheria alikuwa anafanya nini?
Ako sawa.
nafuata.
Ako sawa. Sheria kama ni tithe alikuwa anatoa, kama ni kusaidia maskini alikuwa anasaidia. Sasa shida ilikujia wakati sasa Kristo anamwambia uza mali yako yote ufanye nini?
Unifuate.
Ikawa ngumu.
Upeane kuja
Kwa sababu sasa hapo na the same thing ndio tuko naye. The proud man want to go to heaven, lakini he want to go to heaven, na ukitaka kujua kwanza wakati wa kampeni unaweza kuona vizuri sana. This proud man akienda pale anakuta kanisa iko, anataka kuoneshana yeye ni mtu anaenda wapi?
Mbinguni.
Anaenda mbinguni na wao. Lakini kija ni tamaa tena ya kutaka mkuu kuwa mkubwa hapa duniani, anataka tena nyinyi mfanye nini? Mumsaidie, mumsaidie awe.
Msaidie.
Lakini akija pale anataka kuonesha mnaenda mbinguni. Hiyo ni kumaanisha yeye ni kama this young man. Do you want to follow Christ? Enda uze mali yako yote ufanye nini?
Unifuate.
Wanaweza kubali?
Hawezi.
Hawezi. Hawezi kubali. Ambia mmoja anataka kusimama kitu, mwambie unajua in Christ's kingdom hii mambo ya tamaa haitakikani. Wewe tosheleka na ile kidogo uko na, hata sitaki hata unipatie. Wewe ile kidogo uko naye kaa pale kwa hiyo kiti ukalie. Kwa sababu wengine wako na mali hata anaweza kukula maisha yake yote, lakini hatakubali kwa sababu anasukumwa na nini? Na tamaa. Ambaye tamaa hii it is not of the kingdom of God. You see now? Kwa hivyo hawa watu wanataka kwenda mbinguni. They know there is heaven and hell. Na kabisa kabisa wao wanajua kabisa, ukiwauliza they are heavenly minded, wanaenda mbinguni. Lakini ukienda kuwafundisha mbinguni vile inakwendwa,
wanaruka.
wanaruka. Hawezi kubali. Hawezi kubali. Sasa, a proud heart has very little sense of the necessity of a savior to die for his sins and satisfy God justice and reconcile him to God. He has very little sense. Hata hii mambo inaambiwa ati Christ died for our sin, kwake hana haja ya kujua. Hata hii dhambi hataki kufanya nini?
Kujua.
Hataki kuijua. Sijui kama tunaelewana. Lakini sasa hapa mnataka muione in a deeper sense, kwa sababu hawa watu wote ambaye wako kwa makanisa wote unakuta wengi they are full of pride. Lakini kwao hawajui pride ni nini.
Hawajui pride ni
Pride hawajui ni dhambi. Wako na covetousness, tamaa. Hawajui covetousness ni nini? Ni tamaa, ni dhambi.
Ni dhambi.
Wako na envy, wivu
na anga.
na anga.
Ukiangalia watu vile uwanga wanatusiana, kwa sababu hata katika uone the society we are in, the Christian society ambayo tuko naye, uone ile anger is among the people, uone ile envy is among the people, uone tamaa ile iko na watu na pride ile iko na watu. Watu hawaelewi hiyo ni dhambi. Na all these things or character ndio makanisa zetu zimefanya nini?
Ziko nazo.
Zinajaa.
Zinajaa. Ndio makanisa zinajaa. So wakati tunasema a proud heart has very little sense of the necessity of a savior. They don't need the necessity of a savior because they don't even know that they are sick. Sijui kama tunaelewana. Watajuaje wao ni wagonjwa? Hawajui ni wagonjwa, kwa sababu kama hawa watu kabisa proud is their food. Kama covetousness bado ndio imejaa, envy ndio wamejaa naye, na yetu wanasema Bwana asifiwe na Yesu ni Bwana. Do they know truly Christ?
They don't know.
Hawajui.
They don't know.
They don't know.
Kana kwamba tuko katika madhehebu, tunaona tuko sawa, lakini hatuoni tuko na upungufu wa nani?
Hawajui hata.
Wa Kristo.
Wa Kristo.
In other words, they don't understand themselves.
Yes, that is true. They don't understand themselves. They don't.
Even Christ is not there.
Hata wale unaona wako na makalas, wengine ni mareverend, wengine ni mabishop. They don't understand themselves. They don't even know Christ. Hawajui kwa sababu
Giza na nuru haiwezi ikafuatana.
that is it. Kama wangejua, kama wangekuwa wanaelewa, wangejua kabisa that tamaa in Christ's kingdom, yani humility, it is the virtue of that kingdom. Wangejua kwa sababu God, yani Christ would have worked that in their heart. Hii matusi tunaona, hii envy tunaona, hii mambo ya tamaa tunaona imejaa katika makanisa, watu wanapigania hata cheo katika makanisa, hiyo haungeipata.
Ungepata
Na ndio unaona Christ wakati mitume wake walikuwa na mitume, walianza kuzozana, nani who is going to be greater? Christ akaona ile kitu inawasumbua. Because walikuwa naona sasa, kwa sababu sisi tuko wa 12, nani atakuwa mkubwa kuliko mwingine? You see now, because walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, they still had that spirit of this world. Because the spirit of this world is a spirit of hierarchy. Inaenda na
Na cheo.
na cheo
kama vile unaona politician ama serikali. That spirit is the spirit of this world. So wao wakaanza kujiulizana. But Christ told them, yule ambaye atakuwa mkubwa kuliko wote ni yule atakuwa mdogo sana kuliko wote tena.
kuliko
It was hard. Atakuwaje mdogo kuliko wote ndio awe mkubwa kuliko wote? How? Ni kusema in Christ's kingdom it is the more. Niliwaambia last time kwambia vile unaenda you are becoming nothing ndio unakuwa nini? Something.
inaenda juu.
Ndio unaenda juu. That's why aliwaambia yule atakuwa mdogo sana, kusema yule atajikosa. Yule ataona yeye he is not nothing. So nani huyu ambaye atajiona he is nothing wakati yeye he is full of proud, anataka watu wamuone, anataka aonekane, anataka ajulikane. Kama ni pastor anataka watu wa praise yeye, kama ni pastor anataka watu wa, kama ni politician anataka hata awe sijui what. Tamaa ndio hiyo, akiwa na hii hatosheki, akipatiwa hii anataka ile. Nani huyu ambaye atapata that character? So 90% ya wale watu saa hii unaona wamesimama katika makanisa watakuja kushangaa sana, my friend. Wachache sana watauona ufalme wa mbinguni.
Hata sio 90%,
Nimewapatia hiyo ni mingi.
ni mingi sana.
Nimewapatia kwa sababu wacha tuwapatie hiyo, tuseme 10%. Na that's why watu wanashangaa katika the kingdom of Christ, wakati Christ alikuja, the nation of Israel, Christ wale alitembea na wao, There were 12 apostles.
A country.
A country 12. Na hao ndio walifanya dunia iwe upside and down katika ukweli. Wengi wengi wale walikuwa 90% they were against Christ. Waliimba wimbo "Crucify him."
Na ndio walikuwa kwa makanisani.
Na hiyo ilikuwa ni kanisa. Wale ambaye kabisa they had the spirit of Christ, ambaye walisikia Christ na wenye kabisa walisimama na Christ, they were 10% ama watu wadogo sana. The same case is going to happen when Christ is coming the second time. Mpaka wakati alisema, wakati alikuwa hapa dunia, wakati nitarudi nitakuta imani hapa duniani kweli? He said that because he knows man. Kwa nini alisema hivi? Na alikuwa anajua kabisa he is setting a church, na najua hii kanisa ameiweka, lakini na itakuja kuwa kubwa sana. Lakini aliuliza, wakati nitarudi nitakuta yani imani hii kweli hapa? He knew that kabisa kanisa itapanuka, lakini it will be an empty vine. Si tuliona hivyo? Yeah. Itakuwa an empty vine. Ni kanisa ndio, but it is empty. It has nothing. It has no fruits. Haina mazao ya kiroho, haina. Hivyo ni kumaanisha ni hivyo sasa unaona tunasema. It's the same thing ambayo tunasema hapa. See now. So a proud man notionally he is sick of sin. And notionally he think he need as a physician. But practically, at the heart, he feel little of his disease. And therefore little sets by Christ. Notionally, when we say notionally, mafikira yake, wakati anasikia watu wakiongea, kweli anaona hata kama yeye ni mgonjwa, anaona kama yeye ni mgonjwa, anaona kuna shida. Ukienda uongee na watu hata wa kanisa, saa zingine hata ukitaka kuwapatia ukweli, unakuta hata wameanza kukupatia mbele, unaona kabisa ni kana wanajua.
Unajua
Wanajua. That's why you cannot teach them. If you try to go and teach somebody, utakuta yeye hata ndio ameanza fanya nini?
kufundisha.
Kufundisha. And yet wewe ukimuona unaona huyu mtu vile yani amewezwa tu, hata na mwili inamsumbua, lakini ukienda kujaribu kumweleza kidogo, anaruka juu, anaanza kuonesha. Kwa hiyo unasema notionally he is sick, anaona kabisa he is sick of sin. And notionally he think he need a physician. Na anasema kweli kabisa hapa ni Mungu atafanya nini? Atatusaidia. Na anasema vizuri sana. Hapa watu vile wako hapo, Mungu lazima Mungu ndio, na anaongea hiyo yote.
Mungu hapa ni Mungu.
Na anaongea
Na hapana iko katika hiyo kikapu ya kusaidiwa,
na ya hata saa hii ukienda uanze kuambia watu, mnaona vile kuna yani vile dunia imeenda. Si unaona kabisa watu wamekataa Mungu. Kabisa. Inaonekana watu wamekataa Mungu kabisa yani. Watu hata ndio unaona hata kabisa wanaongea hivyo.
na wachukue hatua,
Hiyo ataongea. But practically at the heart he feel little of his disease. Yule anaongea hivyo practically ndani yake hiyo ugonjwa, hata hiyo dhambi anaona ati kweli kuna dhambi kwake haisikii na haioni.
lakini anaona
Lakini ukiongea atafanya nini?
Anaona
Ataongea na nyinyi mkiongea, na atasikia kabisa, utaona kana kwamba anafanya nini? Anasikia. Sometimes unaweza hata taka kusaidia mtu, but by the time unampeleka hapa kidogo, unakuta ameruka mpaka unaona huyu mtu kumbe anajua. Kwa hivyo na kwa nini anakaa hivi? But wewe ujue kabisa huyo mtu in the heart hakuna kitu anafanya nini? Anaelewa. Unaona? He feel not that which should thoroughly acquaint him with the reason of this blessed work of a redemption. Hafikiri. And therefore indeed is a stranger. Unakuta huyu mtu hata kana kwamba anasema Yesu ni Bwana, he is a stranger to the mystery of Christ and unbeliever at the heart. He is unbeliever at the heart. Lakini katika kwa mdomo he is a believer. But in the heart, because when we say in the heart, ni kumaanisha the heart. Kama angekuwa believer in the heart, angeona vile yeye angejiona
ile upungufu ako nayo.
ile upungufu ako naye.
Mtu amepungukiwa kabisa.
Ni mtu angeona upungufu ako naye, na angeona the need of a savior, na angeona dhambi, lakini sasa haoni. Why? This man, he never felt himself a condemned man under the curse and wrath of God and liable to hell. Haoni. He never set himself a condemned man. He never, and he'll never. And that's why ukiona mtu amekufa, unaona kanisa inaenda inachanga, unanunua sanduku, anaenda, mtu anaombewa, anazikwa. Na hata wanasema huyu alikuwa amefanya nini? Amejitengenezea mahali.
Unapandwa maua.
Unapandwa maua.
Picha.
Wale wameona wewe na wao wanangojea tu, wanajua kabisa si hata huyu ameombewa na anaenda na tunaambiwa ameenda mbinguni. So they never feel that they are condemned men. Proud men wanga hawaoni. He never feel that he is under the curse and wrath of God. Hajui. And liable to hell. Hata anaenda hell, hajui. Just because amekaa kanisa miaka 20 ama 100, ndio huko anaelekea kabisa straight.
Na ndio huko anaelekea yeye straight.
Lakini haelewi why. Kwa sababu the pastor yule amemfundisha, hata yeye hafanyi nini?
Haoni.
Hata yeye haoni, hata yeye haelewi.
Na yuko tu anaelekea.
Hata yeye anaenda huko tu. They have never differentiated. Kama watu, the princess, kuna pahali Paul alisema the princess of this world, kama wangejua Yesu Kristo ni nani, they would not have crucified him.
Yeah.
But they did it ignorant, kwa sababu hawakuwa wanafanya nini? Hawaelewi. Sasa watu wanalia wakati huu wanasema ati wale watu walikuwa wajinga namna gani? How could they crucify Christ wakimuona? Na sasa sisi tunaambiwa wale ndio walikuwa wanamuona and they crucify him. But Christ alisema afadhali niende, msaidizi afanye nini?
Akuje.
Which means now Christ is with us in spirit.
Yes.
So wakati wewe unafanya yani opposite of that spirit, you are crucifying the Christ kama wale.
Opposite. Wale.
Hakuna tofauti. You are doing the same thing. Wale walifanya nini? Vile walikuwa wanasema crucify him, hata unafanya nini? Unasema hivyo. Hauna tofauti. The only thing ni kuwa sasa Christ haumuoni, but in the spirit he is there. And your spirit kama ni the spirit of this world. Wakati Christ anasema my kingdom is not of this world, na wewe naye unakuta hii kingdom ndio nini? Ndio hata unaweza hata kuua mtu kwa sababu ya this kingdom.
Una graph hivi.
Una grab everything, covetousness, hautosheki. Sasa wewe ni kusema you are antichrist. You are antichrist. So watu wanaenda kusema tunajua antichrist, na angaliaga watu wanaandika mambo mengi sana katika YouTube ama nini ati about antichrist. Unakuta hata sio Africa, even these white people wamesoma ukweli miaka yote, na ndio hii ukweli yani tumetoa kwao. They don't understand even who is antichrist. Wanaandikaga vitu zingine hata unashindwa. Na ni watu wasomi. Antichrist wanafikiri ni kitu kingine tofauti sana. Satan amedanganya watu. Amedivert. Ndio watu wasijue Antichrist ni nani. Antichrist is any Christian person. Any person who called himself a Christian and yet his spirit is against the spirit of Christ. That is an antichrist. Kanisa yote duniani ambayo inafundisha Yesu Kristo inasema Yesu ni Bwana, and yet imejaa mambo ya mwili ambayo is against the spirit of Christ is an antichrist. But any person who is not calling yani Christ Lord, yeye anahesabiwa kuwa he belongs to the dragon. Tunaona pale? Yeah. Huyo hajasema Yesu ni Bwana. Ni kusema yeye hayuko, kama hayuko pande ya Christ. Huyo amesema Yesu ni Bwana. Tofauti iko hapa. Huyo amesema Yesu ni Bwana. Lakini Yesu huyu amesema ni Bwana, sio Bwana, sio Bwana. Yeye ameweka tu cover ya nani?
Ya Kristo. And yes, Christ is God. Ni kusema yeye he is an antichrist. Manake amekubali Yesu ni Bwana, Jesus is Lord, na amekubali ni Mungu. Si amekubali? Lakini yeye hafanyi kulingana na nani? Na yeye.
Na mapenzi yake.
Sasa na mapenzi yake. Sasa huyo ndio anaitwa Antichrist. Lakini huyu amekataa Yesu Kristo na hajakubali Yesu ni, yani Christ is Lord. Ni kusema yeye naye amemkataa Mungu direct. Kwa hivyo yeye anahesabiwa ako pande nani? Ya dragon.
Dragon.
Lakini sasa hawa wote wawili at the end ni
Watapotea.
kikapu moja, kwa sababu it doesn't matter wewe ni Mkristo atunaita Yesu ni Bwana na yule ni Muislamu, haina tofauti. Sasa nyinyi wote mko kikapu moja. Maana hata wewe unasema Yesu ni Bwana, wewe bado ni Antichrist. Yule anasema hajui Yesu Kristo, yani Yesu alikuwa mtu wa kawaida, naye amemkataa Mungu. Na hakuna Mungu mwingine isipokuwa yule amefunuliwa kupitia nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo na yeye amekataa nani? Mungu. Kwa hivyo naye ni kusema yeye kama umekataa Mungu uko na nani? Direct you are serving, yani you are serving the devil. Hivyo ndio hivyo iko. Hakuna shortcut. Kwa hivyo sasa ndio unaona huyu mtu ako kwa kanisa anasema Yesu ni Bwana, but he never felt himself condemned. Kwa sababu gani? Haelewi Yesu Kristo alikuwa amekuja kufanya nini. Na ndio niliwaambia pale mbele, nikawaambia that man in this world, he doesn't know God. You know, to know God, it is not through the letter. Ati sasa kwa sababu ati wewe umejikuta umezaliwa upande wa Yesu Kristo, sasa si utakuwa Mkristo? Yule naye amekuta amezaliwa upande wa Uislamu, si atakuwa Muislamu? Sasa wewe unafikiri kwa sababu umezaliwa ukiwa Mkristo, sasa unajua Mungu. Hakuna. You don't know him. You don't know him. Wewe umezaliwa tu ukakuta by chance ukajikuta huko Mkristo. Lakini Ukristo hata hujui ulianzia wapi. Na ndio unaona wengi they don't even go beyond history wajue Christianity ilianzia wapi ama ilitoka namna gani. Wanakuja tu wanasema mimi ni Mcatholic. Najua kuangukia tu.
Kuangukia tu.
So this person, he'll never feel that he is condemned. Hata hajui the wrath of God ni nini. Haelewi. So here tunasema a proud heart perceive not his own necessity of so great a change as a new birth and of the Holy Ghost to give him a new nature and plant the image of God upon him. Haoni haja of the Holy Spirit of God, na hata kana kwamba anataka the Holy Spirit of God, anataka yule Holy Spirit wa kuongea na nini?
Na dini.
Na ndimi. Ndio watu wafanye nini?
Wamuogope.
Wamuone, waseme ati yeye ako na roho wa Mungu, hata anaongea na lugha. Lakini yeye is not the Holy Spirit who is going to change a new nature, akubadilishe uwe a child of God. Hiyo hata hataki kujua, hiyo hata hataki kukufundisha. Yeye tu anataka the Holy Spirit ambaye atainua yeye, ataglorify yeye mbele ya watu, ndio aonekane yeye is a preacher ambaye anatumiwa na Mungu.
Haiko na mali.
Na sasa huyu roho ambaye anasema anatumiwa na yeye hata sio roho wa Mungu. Kwa sababu huyu mtu tumesema hata haelewi tofauti ya shetani na nani. Kwa hivyo hata akitumiwa na shetani hajui.
Ajui.
Yes, an example tunaiona na ile the book of yani na nani? Wakati wa Ahab. Wakati nani ilikuwa ni nani yule alipiga yule
Alipiga nani kofi.
kofi atina
Akanana sijui
katika wakati wa Ahab na Jehoshaphat, yule nabii alisema nataka yule ataongea ukweli. Yule anaongea uongo ndio the king anataka.
Anataka
Anataka
Na huyo ambaye anaongea uongo anasema anatumiwa na nani?
na Mungu.
na Mungu.
Mpaka akapiga yule alikuwa anatumiwa na Mungu kofi, akasema wakati alisema hautarudi, akasema huyo roho anaweza kuwa amepitia wapi? Hajapitia kwangu.
Roho ndio akuje aongee naye, alipitia wapi?
Kwako alipitia wapi?
Hajapitia kwangu.
Anafaa apite kwangu kwanza ndiye akuje kwako.
Sisi na So watu hawaelewi. Ukiona mtu hata uone mtu is a big preacher, haelewi yeye anatumiwa na nani.
Niliwaambia nobody, the Holy Spirit of God cannot use a person. Alafu kute kuona ile matunda iko ndani ya that person is the fruit of this world. Yeye ameongozwa na tamaa ya utajiri wa hapa duniani. Ati awe sasa anatumiwa na Roho wa Mungu. Hiyo ni uongo. Christ anasema my kingdom is not of this world. Na yule Roho wa Mungu atakuja, hataongea mengine, ataongea kutoka kwa nani? Kwangu. If Christ as a person he had nowhere to lay his head, hawezi tena kuja hapa akwambie naona tu ukibarikiwa na prosperity. Na yeye hiyo ndio alisema amekuja kututoa katika nini? Njanga ya nini? Ya dhambi. Manake hii dhambi, the spirit of this world imeshika watoto mpaka wanaona hakuna kitu kingine. Hii mwili ambaye ni ya kupotea is a temporal body. Unakuta a person can work for this body mpaka kutoka azaliwe bila kuunderstand that huu mwili atauacha wapi?
Hapa hapa.
But the soul ambaye kabisa is precious to God, hiyo anaisahau. The whole of his life atafanya kazi kwa sababu ya huu mwili.
Nafuata mwili,
Anafuata mwili. Chakula nini, hakuna kitu kingine anafikiria.
manguo,
Na manguo na nini. So a proud man will confess that without Christ and grace we can do nothing, but he thinketh this grace an ordinary help. Unaweza kuta akisema tunaokolewa na grace, tunaokolewa sijui whatever, lakini hii grace yeye anafikiria it is ordinary help, ni kitu tu unasaidiwa. He doesn't understand the spirituality of this grace, ama vile inafanya kazi. Lakini kuongea kwa mdomo atafanya nini? Ataongea vizuri sana. Ukienda ukute mtu uanze kuongea juu ya grace, anakuambia yes, tunaokolewa na neema. Ataongea tu. Lakini hii akiongea tu hivyo anafika pale. He doesn't even want to know this grace. Ili hata inafanya kazi namna gani. Na ukijaribu hata kwenda kufundisha hana wakati. Anataka kwenda kanisa lisa dakika 15 aende kazi yake. Lakini ukikutana na yeye ujaribu kuongea juu ya grace, ako mbele kuongea mdomo. Enyewe it is by grace. Na anafika pale. Hataki kuongelea, yani kuongea kitu kingine. The proud men are insensible of the need and reason of all their diligence to mortify the flesh and subdue corruptions and watch the heart and walk with God in holiness of life which God requires. You see, they are insensible of the need and reason of all that diligence of mortifying the flesh. This to mortify the flesh ni watu wadogo sana wana practice. Hata wenye wamejaa kwa makanisa hawajui huu mwili lazima ufanye nini, umalize. It must die in you. Hawajui kabisa kabisa, you have to mortify. To mortify ni kusema lazima usikubali nini, tamaa za nini, za mwili, ukatae kabisa, because Christ died ndio atusaidie, because we are being created anew in Christ Jesus, ambaye ni kwa sababu yeye alishinda huu mwili na sisi tuko ndani yake, na sisi anataka tufanye nini?
Sahihi
Tuushinde, tukatae.
tuishinde.
Sasa a proud man of this world ambaye amejaa kanisa hataki kumortify the flesh, hataki kukataa mambo ya mwili, anataka mwili iende ndio inamuongoza, tamaa za mwili. Na tamaa za mwili tumeona ni nini? Ni pride, covetousness, envy and anger.
Kafiti, envy, anger.
Hizo ndio zinasumbua watu. He doesn't. Hata ukimwambia wacha kuwa na tamaa hii yote, hapana, hawezi kubali.
Mnakosana sana.
Mnakosana. Hata anapata mali. Wakristo unakuta ni Wakristo, lakini unakuta ndio wamejaa katika serikali and they are corrupt. Otherwise, kama kabisa Kenya kama hii, when we say we have 70% are Christian, if 70% are Christians and that are other denominations, which means Christian occupy 7% of the government. Ni kweli?
Ni kweli,
Kwa hivyo ni kumaanisha kama kweli Wakristo wangekuwa ndio 70% wa Kristo wako pale, and there are people who can mortify their flesh, mambo ya mwili, hatungesikia corruption. Ni kweli?
ni kweli.
Hatungesikia corruption. Manake yeyote angeingia pale angekuwa ni Mkristo. Na anajua corruption ni nini? Ni dhambi. Na angetoshereka na ile amefanya nini? Amepatiwa. So why do we have corruption? Kwa nini watu wengine kabisa unakuta a government like this one ambayo inaongozwa na Wakristo, wengine wanalala njaa because of corruption? In fact, this world, a Christian nation ingekuwa ni a nation ambaye kabisa could be admired. Lakini utakuja kuona hakuna. Yeah. They don't mortify the flesh and subdue corruptions and watch the heart. To watch the heart ni kuangalia tamaa. Unajua the heart, tunaambiwa roho ni mdanganyifu kuliko nini? Kiumbe kingine chote.
Ulimwengu.
The heart ya binadamu. Lakini utakuja kuona ukisukuma Mkristo sana anakuambia wokovu ni nini? Kanisa ni nini? Ni roho ya mtu.
Ni roho.
Itakuwaje ni roho ya mtu? Na tena neno la Mungu linasema roho ya mtu ni mdanganyifu kuliko kiumbe kingine chote, yani which means kama kanisa ni roho ya mtu, ni kusema kwa hivyo wewe kanisa yako pahali roho yako itakupeleka ndio nini? Ndio kanisa yako. Na roho yako inaweza kukuvuta mambo ya mwili na tamaa za mwili. The heart. So lazima tuangalie, ni kwa sababu all these things tutaziona yani in a society. Proud men are much insensible of the want of frequent and fervent prayer unto God. Hawaoni haja ya nini? Ya maombi. Proud men, they don't see the, yani haja ya nini? Hii ya maombi saa yote.
Kufuatilia
Kufuatilia. Sasa naomba nini?
Na ako
Na ako nazo. Na amepatiwa.
Na amebarikiwa.
Na amebarikiwa. So they don't see the frequent of prayer. Wanasema begging is a poor man's trade. Manake prayer ni kufanya nini?
Kuomba.
Ni kuomba. Yeah, you are begging. Na hii mambo ya kubeg ni ya maskini.
Maskini.
Sasa mimi nikiwa nazo nitaomba nini?
Na uko na.
Na uko nazo. So wao watu ambao wako nazo, they don't, hawaombi. The only people that pray, the humble soul perceives the need of it. He finds a constant need of God as of air or bread or life itself. Why? Because it's the only the poor man in Christ Jesus ambaye kabisa ameona upungufu wake. He is the only true beggar who can beg for grace. Asaidiwe. That's why yeye saa yote anataka kufanya nini? Kuomba saa yote Mungu ampe nini? Ampe nguvu. Lakini a proud man yeye anaona kabisa amefanya nini? Ametajirika na ako sawa. Because yeye katika utajiri haoni utajiri mwingine. Anaona utajiri hii ya mali ya dunia na amefanya nini? Ametosheka. Kwa hivyo yeye hana haja na nini? Na utajiri. Kwa hivyo kwake hataomba sana sana, yani hata kaa saa yote akiomba. Manake ataomba nini? So the proud are full stomached and think this earnest frequent praying is but a hypocritical needless work. Wanaona hii mambo ya kuomba saa yote is a hypocritical needless work. So a proud man is a great undervaluer of all mercies and unthankful for them, but especially for spiritual mercy. They are a devaluer of all mercies and unthankful for them, but especially for spiritual mercy. Do you know mtu ambaye ako na mali unaweza mpatia nini? Eh?
Utampatia nini ako nazo?
Hebu niambie, mtu ambaye ako na mali, is there any mercy that he need from you?
No.
Yeah? Hata ukienda kumwambia ati unasikia you are merciful for him, hata atashindwa wewe.
Ati unamhurumia.
Mnamhurumia nini?
Anakuangalia wewe mwenyewe kwanza, yeye ndiye anafaa akuhurumie wewe.
So they don't value mercy, yani mercy. They undervalue mercy. Atiwaambia ati nini? They don't want to be pitied. Wale watu wako na mali, they don't need any mercy from anybody. They over, yani they undervalue any mercy, especially the spiritual mercy, because they don't see, they don't understand this mercy ambaye watu wanasema ati Mungu alitusikilia huruma, na already yeye huyu Mungu amefanya nini?
Amembariki.
Amembariki. So when you talk about mercy, he doesn't understand about this mercy ambaye mnafanya nini? Mnaongea. So hata kuwa na haja ya kuchunguza. Sasa atachunguza nini?
Hakuna.
So that is the way a man, his pride is against God. Bila kujua?
Bila kujua.
Yeah. His pride is against God bila kujua. Anaona ako sawa, lakini hajui kabisa his pride is against God. He glorify himself.
Danganya roho yake na
Eh? Eh. You see now? Eh. Utakuja kuona, ukiangalia sana utakuja kuona proud men are always impatient in their afflictions. Kabisa, they are very impatient. Hawataki kuwa, they don't want any. Kama kuna watu wanalia ama wana take action kama wamekosewa, ni wale watu wako na mali. Ushai kujua hivyo? Unajua hivyo? They are not patient. Hata akitukanwa anasema tutafanya nini?
Taonana.
Tutaonana.
Utanijua, tutamalizana.
Utajua mimi ni nani. And when you come to, yani yule mtu ambaye ako chini, hata anafanyiwa mambo mengi sana, hata huwezi kusikia akiongea. But a proud man, yeye, he is very impatient in affliction. Very impatient. Yeye anaamini he need carnal security. He want peace. Guza kidogo hivi. Jaribu hata kuguza hata kitu yake hivi, utajikuta kamiti. They are very impatient. Wanataka kuwa dunia iwe ni yao. Sawa? And being impatient, it is not the character of Christ. Be patient. Ndio tunaambiwa. Sisi watoto wa nani? Wa Mungu? Muwe patient. Manake this world is full of misery. You are not in a smooth world. Kwa hivyo wewe utapitia mambo mengi sana. Kuwa patient. Manake mambo mengine haujui imekuja kwa sababu gani. Lakini huyu mtu ambaye ni pride, yeye hataki kujua. Even wakati hata Mungu labda angetaka yani amletee kitu ndio amsaidie amrudishe kwake, yeye hawezi ngoja. Ako na pesa na atafanya. Sawa sawa. So Mungu atusaidie, wacha tusiendelee sana, lakini I've tried to open that pride of man against God, at least up to that level, people can learn it by themselves. Amen?
Amen.